Ilipokwisha kupita miundombinu, mkajengwa majumba juu, koki zimo ndani ya majumba. Tumelalamika, wamekuja ZURA, wamekuja ZAWA, wakurugenzi, mameneja, marais, makamu wa rais, wakuu wa mikoa. Mtu huyo lakini bado kaganda, koki imo ndani. Nini si kama si muhali huo? Hebu ondosheni muhali tufanye kazi.
Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA imeanza uwekaji wa mfumo wa kisasa wa utumiaji wa teknolojia ambao utawezesha miradi ya maji kuendelea kujua taarifa na takwimu sahihi ya watumiaji wa maji. Akizungumza na masheha wa wilaya Magharibi B mkoa wa Mjini Magharibi, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA Mhandisi Dr. Salha Mohamed Kasim amesema lengo la kikao hicho ni kuweza kujuana na masheha hao ili kupanga mipango ya pamoja na kuwa na uhusiano mzuri wa kuweza kushirikiana na kusaidiana katika miradi ya maji. Amewataka masheha hao kufikisha taarifa kwa wananchi juu ya mradi huo unaoendelea wa kuweka mfumo wa teknolojia.
Na transformation hii imeshaanza kazi rasmi katika kipindi cha miezi kama mitatu hivi. Nafikiri tumeshavunja nyumba zaidi ya 5 zimevunjwa. Tumevunja sisi ZAWA, nyingine tumesaidiana na mapolisi, nyingine tumezitolea taarifa polisi, lakini tumehakikisha kwamba nyumba zimevunjwa. Manyumba mapya, miundombinu mipya inajengwa juu ya mabomba ambayo yamepitishwa maji. Mtu anaona kabisa bomba la maji ili hapa anajenga. Nyingine tumepata taarifa iko level za linta, nyingine tumepata taarifa iko kwenye foundation, lakini tumehakikisha hizo nyumba zinavunjwa ili wengine wasome, ili wengine waone kwamba business as usual imekwisha. Hii ni serikali mpya, ni awamu mpya na viongozi ni wapya. Viongozi ni wapya na zimeletwa sura nyingine ambazo zamani hamkuzizoea, ambazo zamani hamkuziona, zipo. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kwa kutumia misingi, sheria na kanuni zinavyotaka. Full stop. Kama unatakiwa kulipa utalipa, hautakiwi kulipa basi service upati, pay as you go. Hakuna nchi ambayo watu wanatoa maji ni bure.
Akifungua kikao hicho, Sahim Haji, katibu tawala wilaya Magharibi B, ameahidi kushirikiana na ZAWA kwa kuwa kiunganishi kati ya wananchi na mamlaka hiyo, na ameipongeza taasisi hiyo pamoja na mkurugenzi mkuu wa ZAWA kwa kazi wanazozifanya katika wilaya Magharibi B.
Mamlaka ya maji na kazi ambazo mnazozifanya. Ndugu masheha, kama mlivyoelezwa na mkurugenzi kuhusiana na zoezi hili, mimi naamini wazi kwamba mtatoa ushirikiano na mtakuwa kiunganishi baina ya mamlaka ya maji na wananchi. Na pia mkurugenzi, nikupongeze pamoja na kukushukuru wewe na taasisi yako kwa ujumla katika kazi ambazo mnazifanya ndani ya wilaya ya Magharibi B. Kiukweli mashirikiano yapo na tunaridhika na mashirikiano ambayo mnatuonesha na kutushirikisha katika kila hatua ambazo mnazichukua ndani ya wilaya yetu.
Nao masheha wilaya Magharibi B wamezitoa kero wanazozipata wananchi wao zinazohusiana na mamlaka ya maji katika shehia zao, na walikuwa na haya ya kusema.
Shehia yangu huku mwanzo watu walichimba vizuri na tukaendelea vizuri bila malalamiko, lakini sasa kuna eneo kule kunaitwa kwa Balozi ambao kwangu mimi kunaitwa Zone D kupitia hospitali ya Tawakal. Kule wananchi wanalalamika kwamba wale wakandarasi wakichimba hawafuniki yale mabomba, yani hawaziki yale mabomba kwa wakati.
Mwembe Majogoo kuna eneo linapata maji, kuna na eneo halipati maji. Eneo la zoni A, B, C hilo maji siku yanotoka wanapata, lakini eneo la kutoka juu kule wanaita Tundaua kuteremka mpaka mwisho huku skuli ya Kinuni, maji hatuyaoni, kulikoni?
Ndani na kisima kimoja ambacho ndicho kinachofanya kazi kituo cha polisi Fuoni kuelekea njia ya Kisakasaka pale tupo ZAWA, lakini kisima kile manufaio yake kwamba ziko sehemu miundombinu nyingine hazikufika, kwa hivyo zinafanya kazi mle karibu karibu tu.
Kwa hivyo bado wananchi wangu bado wangali na matatizo ya maji.
Kuna zoni nyingine zina mpaka pale njia ile ya kwenda Shimonyota tunaita kushuka Shimonyota kwendea chini huko Ziwa Maboga, yani upande huo hauna miundombinu yoyote ya maji ya ZAWA.
ZAWA anaachilia umeme kwa kila mwezi. Sasa hivi mwezi ule nafikiri ZAWA hawakuachilia umeme. Sasa sijui ka pesa hakuna au vipi. Akasema kuna mwananchi mmoja akanambia mwezi ule nilitoa mie share 25,000 ili tukapata maji. Lakini sasa tulikuwa zamani tukichanga, lakini alitokea mtu akenda akasema uko ZAWA kama sijui wananchi wanachangishwa pesa ndipo maji yapatikane na hivi. Kwa hivyo sasa hivi maji hivi ninavyokuambia wananchi maji hawajapata mpaka hii leo.
Lakini sasa hivi maji hatuna hata kidogo, kile kijiji chote au mambo sasa yote haina maji. Tunatumia maji ya visima. Watu wamechoka sasa hivi na kuchota maji, imekuwa sheha sheha mpaka limekuwa mbaya.
Hakuna sheha hata mmoja atakayesimama hapa akajisifia kwamba kwake maji fresh, huyo hayupo. Kwa hivyo
Baadhi ya viongozi wa idara ya katika mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA wametoa ufafanuzi kuhusiana na kero zilizotolewa na masheha hao na kuwataka masheha kujitahidi katika kuwashawishi wananchi kulipia bili za maji kwa wakati.
Kwenye sehemu ya ujenzi wa uzio, ni kweli Mheshimiwa nani Bwana Sheha, kwenye swala hili kweli tuna kisima kule Chunga na pana viguzo tumeweka, na viguzo vile tumeweka kwa sababu tuna bomba letu na ile njia lile bomba zile gari zinakanyaga.
Tutalichukulia, tutalifuatilia kwa afisa wilaya au mhusika. Na la pili nyingine ilikuwa pia nachukua fursa hii kuomba kwa wananchi wa pale uwashawishi ili walipe bili ya kila mwezi. Katika sehemu ambayo hatupati mapato ni sehemu ya Mombasa.
Maanake ikitokezea kama hivyo surface pump imeungua, basi hata ile submersible pump iweze kupandisha maji kwenye tangi lile lile moja kwa moja, sababu ukiangalia hapana hedi kubwa pale. Kwa hilo swala tumeshalifikiria na tumeshaongea na mkuu wa mtandao kwa kushirikiana na mafundi Magharibi B kufanya hiyo kazi.
Uwekaji wa mfumo wa teknolojia umeanza tarehe 6 mwezi wa 5 wilaya Mjini na sasa upo wilaya ya Magharibi A na unatarajiwa kuanza wilaya ya Magharibi B hivi karibuni. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na comment. Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.